It's a chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat, Wanawake Live Chat.
Mambo vipi? Karibu sana. Kama kawaida, hii ni Wanawake Live Chat ambayo nakuwa na marafiki zangu, wanafamilia wa Wanawake Live. Tunapiga story mbili tatu, tunakula, tunakunywa. Ehe, sasa leo mezani hapa mada yetu ambayo tunayo ni kuhusiana na hili swala la baadhi ya wanaume kucheat bila wasiwasi. Yaani swala la kuchiti kwa wanaume limekuwa ni fashion. Yeah, hicho ndio kiko mezani. Kwa nini inakuwa hivyo? Oh, tuna wanaume live hapa watatuambia kwa nini, lakini wanawake live nao watazungumza kwa upande wao. Maana imefika wakati mwanamke anasema mimi mume wangu achiti tu hata nisijue, kwa sababu imekuwa yani kawaida.
Kawaida.
Wanaona sawa waume zao hawaogopi. Lakini wengine wanasema ni tabia tu ya wanaume, hiyo ni huruka ya mwanaume. Yaani anajifariji, anajua kabisa mwanaume wake ana cheat na hana cha kufanya.
Walivyoumbwa.
Kwa hiyo anasema hiyo ni huruka tu ya wanaume, ataenda atarudi. Jamani, kwa nini wanaume wametufikisha hapo? Yaani swala la kuchiti hawana uoga, Yaani ni kama fashion. Yule ambaye hachiti labda anaonekana mshamba. Haya jamani.
Lakini kabla tujaanza, kwanza tuko wapi? Hebu tuambie watu tuko wapi.
Okay, yeah.
Tuko na mama mwenyewe, mama mwenye nyumba.
Tuko na Lemadamu hapa. Superwoman.
Yeah,
Hapa ni wapi?
G kubwa.
karibuni jamani, karibuni sana. Hapa ni Kinondoni, Tunisia Road. Hii joint inaitwa G-Spot Kitchen na mimi mwenyewe naitwa Glory.
Okay.
So G for
So
Kwa hiyo
glory.
G-Spot ile.
G-spot ni nini?
Mimi nilikuwa nafikiri
Ehe, hii ni ipi?
Lakini mimi G-Spot nilichukulia kama ni G for Glory, Spot ni joint, ni kijiwe cha Glory, kwa sababu Glory ni mpishi, Glory ni mtu ambaye alikuwa na idea ya kupika na imesukumwa na watu ambao walikuwa wanakula chakula chake nyumbani, ofisini. Kwa hiyo akaamua kuingia kwenye ujasiriamali wa kupika, sio? Sasa nilivyochagua tu G-Spot ilikuja tu, ila sasa watu walivyokuwa wanaendelea wateja, kwa hiyo ule utamu wanaopata kwenye chakula watu wamefananisha na hiyo hiyo inayojulikana.
ndio mimi nikataka kusema. Ndio mimi nikataka kusema.
Kwa hiyo jamani,
Yaani si chakula ukila G-spot, G-spot.
Yes. Yes. Basi ikaja hivyo.
Mbona umeishadadia sana?
Utamu ni ule ule utamu kama
Mbona?
Mbona umeishadadia sana?
kule, si ndio nasema
Ndio G-spot. Kwa hiyo vyakula vyote viko G-spot, au kuna vingine viko
Kwa hiyo hata vile vyakula bwana, wewe subiri. Wewe subiri. Utaniambia hii inashabihiana na
Mimi navyovitaka vyenyewe vya G-spot. Kuna wewe wenyewe.
Kwa hiyo tusubiri tupate hiyo testi.
Kwa hiyo watu wenye matatizo ya G-spot nini ndio hapa.
Hapa utatuzi uko hapa. Jamaa, yani tena
Kwa kuna
Yaani wakitoka
watanisamee.
matatizo yale.
Kuna watu wana matatizo ya G-spot.
hapa ametatuliwa mambo yao yote.
Yes. Na hata hivyo in future nilikuwa nafikiria, kwa sababu sasa naona pia nitagombana na wake za watu. Kwa sababu nafikiria in future nitakuja nitaanza darasa la online kwa wale ambao watakuwa wanapenda kujifunza recipe zangu. Kwa hiyo wakina mama wale ambao jamani, asubuhi mchana kwa Glory, usiku chakula kwa Glory, nitawasaidia kuwarudisha waume zenu.
Uko G-spot. Kwa kweli mfanye
Kwa ajili ya menu tulisema juzi, tulizungumzia hiyo mada juzi ya kwa kupika.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo yani in short, kwa wale ambao wanashindwa kulocate G-spot ziko hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, ziko hapa.
Tunisia nini?
Msiende kushoto kulia, wewe ndio
Tunisia Road.
Kuwa serious,
Yeah.
Tunisia Road pembeni ya Besta Hospital.
kuwa serious, please. Kuwa serious tafadhali.
Utamu wote uko hapa.
Kipindi kitaishia hapa.
Mimi tu nimebaki kwa sinajua.
Sasa imeisha.
Morning Glory na Evening Glory.
Sasa
Kwa hiyo pia
Yeah, alafu kuna Glory pale. Alafu anasema watu waje kuspoti hapa na nini.
inawezekana pia wanawake kushindwa kuwapikia vizuri waume zao ndio inapelekea labda kucheat. Kwa nyinyi wanaume.
One of the hiyo ni no, me I'm telling you.
Aha.
Wacha nikwambie.
Haya, sasa acha Glory atuambie.
Wacha nikwambie. Yani yes.
Okay, sasa tumerudi kwenye mada.
Na mada yetu ni
Unajua
yani hapa ndio hivyo, chana.
kwamba wanaume hawaogopi kuchiti.
kabisa.
Imekuwaje?
Ni factors ziko nyingi, lakini bahati nzuri afadhali ni kweli.
Kwanza ni kweli, lakini wakati unapoendelea ni kweli, yani ujibu kama ni kweli afu endelea.
Alafu mimi siwezi sitamani kusema kama ni hawaogopi. Unajua uoga unakujaje? Unajua ukianza kitabia, kitabia kinajenga mazoea. Mwanzo ni ile tu kwamba mimi kama hivyo kwamba mke wangu yuko busy, hana muda wa kupika vizuri, Kwa hiyo anajikuta kwamba labda anaenda kwa fulani, kwa Aisha, anakuwa pale anapikiwa vizuri, ameanza taratibu taratibu, baadaye inakuwa tena hawezi, ameshakolea kama hivyo, au no turning back, hawezi tena kurudi. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida, lakini hata nafikiri kuna wanaume na wenyewe hapa watasema, mara nyingi hata ukiongea na wanaume anakwambia kitu fulani, bwana yule demu wangu ni mkali, yani kama hivyo anajua kupika, yule ana heshima. Mimi mke wangu kabla sijamuoa alikuwa ananiheshimu, lakini baada ya kumuoa haniheshimu tena. Mpaka zipo nyingi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni vitabia vimeanza taratibu taratibu kwenye jamii, wanaume wameanza, baadaye imekuwa ni kawaida tena, hawaogopi wala hawafichi. Na saa nyingine mbaya zaidi, mpaka familia za mwanaume wanatambua side chick wa yule mtu. Sasa sijui watu waambie kwamba ni nini wanaume.
Hawa hapa wanaume wako hapa.
Lakini na nyie mnatumtoe perspective zenu.
Yaani hizo guts mnazitoa wapi? Yaani hamuogopi.
Na nyinyi pia mtuambie.
Eh? Yaani imekuwa ni kawaida.
Hapana, mimi nafikiria ni mazoea na ile kuchangia kwa watu kukutana nao na wanakushauri vibaya, kwa sababu imekuwa kwamba tukikutana na wanaume mitaani huko, wanaume wenzetu, tunaanza kushauriana, vipi yule alikuwaje, vipi nini.
Yeah.
Kwa hiyo ile inakufanya sasa wewe usiogope kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu mwanaume mwenzako anafanya.
Unaona fulani anafanya, fulani
Yeah.
Influencers, yeah.
anafanya.
Yeah, kwa hiyo sasa ile kuavoid inabidi tukae hapa ndio tudiscuss tuna avoid vipi hiyo vitu.
Mi
Na ni sorry, na labda niongeze kwa hapa aliposema.
Kwa hali ilivyo saa hizi kwamba eti
Unajua, tunasema sisi kwenye makuzi, sisi watu wa zamani tusema tumekuwa kwamba kuna watu kwenye jamii wamekuwa ni vioo.
Yeah.
Mimi siku hizi napata utata sana mtu akisema sijui fulani ni kioo cha jamii. Sisi zamani ilikuwa mtu akiwa kioo cha jamii ni kioo kweli. Hata kwenye ukoo atakuwepo, na kwenye nini, kwenye dini atakuwepo. Mtu akiitwa labda ni shehe, ni ustadhi, ni wale walikuwa wanaitwa ni vioo vya jamii.
Yeah.
Sasa basi inapokuwa tulikuwa tunaona kwamba wale watu hata ukisikia ameanguka ni kitu cha kushangaza kwamba wale walikuwa wanatulivu kwenye hayo maadili ambayo tunaenda nayo, hiyo kucheat haikuwepo. Lakini sasa hivi tunaona hata wachungaji, unakuta mchungaji ana mke na ana cheat and it's normal.
thank you.
Mmenielewa eh? Yaani mtu ambaye unamheshimu kwamba kwenye jamii huyu ndo anaweza. We imagine sasa hivi mtu wanafunga ndoa, lakini yule best man ambao zamani si best man ndo mtu unayemuogopa, yani ndo mtu wa mwisho unamkimbilia
unaenda kumlilia
Yes.
kwamba yani ili jambo limeshindikana sasa, hata unaenda kwa best man, lakini best man ndio anamjua side chick na kwenye simu yake ana namba ya side chick wako. Kwa hiyo si kitu tena cha kuogopa.
siku ya harusi,
Na siku ya harusi yule side chick yupo, hata
yupo
Na sasa hivi kwenye
akiwa kule,
harusini.
yeah.
hata honeymoon atawekewa chumba kwenye
Ataenda.
Eh?
hotel.
Yes. Na sasa hivi it's normal.
So yani it's normal.
Ni kawaida kabisa.
Mi na mtazamo kidogo tofauti. Mi nafikiri sio kama nawalaumu, lakini nafikiri kwa wanaume kutokuogopa kucheat kunatokana na wanawake kutokufanya chochote kwenye swala la mwanaume anapocheat.
Yeah, kuridhika.
Nitakupa mfano. Mimi leo nikaa naye nikakucheat.
Kufanya maamuzi.
Nikakucheat, ukanipunish. Nikisema kupunish lazima unipige, lakini nikapata consequence. Kucheat mara ya pili lazima ndibidi niwaze sana. Na the more na increase ile retaliation, yani ile consequence, yani ile matokeo ya mimi kucheat, wanaume wengine watakuwa kidogo wanafikiria. Kwa mfano, wewe tuna watoto, nikakucheat, ukaniacha.
Unadhani hiyo ni punishment?
Yeah, it's punishment. Kwa
Na sisi wakina mama wakati
No. Hiyo
sababu gani?
mwingine tunawafikiria watoto.
ni yaani hiyo ni punishment ambayo yani ni umejifikiria wewe.
Yeah, lazima, yani ndio maana nasema lazima wanawake waanze kujifikiria.
Yani
Kwa sababu gani?
Yeye anazungumzia mwanamke.
Wanaume, mwanamke kivipi? Wanaume mimi kwa mimi ninavyofikiri, mwanaume kama kweli unampenda mwanamke, kwanza hutakiwi kucheat anyway. Kwa hiyo wanaocheat ni kwa sababu hawako serious, hawapendi wake zao vizuri. But tukizungumzia kama kucheat, then kama mtu anacheat kwa sababu hakuna consequence. Sasa hivi tuseme kuiba hakuna, hawezi kukamata, hawezi kulegea. Watu wataiba sana. Lakini sasa hivi nasikia watu wanaiba kwa kujipanga sana, yani wanafikiria. Kwa hiyo tatizo ni kwamba kwenye ndoa sasa hivi wanaume wengi wanacheat kwa sababu hata mke wake akijua hafanyi lolote.
Hafanyi lolote, yeah.
Wa ndugu bado watamrudisha, watamwambia vumilia, jitahidi, sijui nini.
Serious. Kwa hiyo basi ina maana aliyefanya hichi kitu kiwe cha kawaida ni wanawake, sio wanaume.
Yes, yes.
Yeah?
Wanawake
Mwanamke ndo amefanya iwe ni cha
Hata mimi nakubali.
yes, kwa
kawaida.
Yeah, kwa sababu hamfanyi chochote.
sababu yeah, ndio hiyo anaosema kwamba leo ukigundua mume wako ana cheat, anarudi kwamba umeshagundua, Unaondoka, yani unachukua watoto unaondoka.
Nyinyi hamfanyi chochote, mnakubali. Yeah. Nitavumilia.
Lazima kucheat, yani ukimsamehe atafikiria tena wakati wa kucheat.
Yeah. Unampa last warning, unaambia bwana, this is it.
Yeah. Kwa sababu ataona familia, yani nikifanya hivyo nitaendelea kuharibu familia.
Umeona? Yeah. Kwa sababu kuna issue ya watoto, kuna issue ya kazi.
Lakini pia mi nafikiri pia utandawazi umechangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu gani? Nikirudi kama alivyosema Daktari hapa kwamba zamani tulikuwa tunaangalia watu fulani fulani kama vioo vya jamii.
Yeah.
Lakini zamani hizo ambazo nazizungumzia Glory ni kwamba pia utandawazi ulikuwa hamna. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba cheating ipo toka enzi za mababu zetu, kwa sababu tumeona yani babu yetu alikuwa na mtoto wa nje na sehemu nyingine na sehemu nyingine, sijui baba mkubwa sijui nani, lakini kwa wakati huo tunasema
Yes.
Haikuwa obvious.
kwamba yes, iliwa, yes, na ilikuwa
Ilikuwa bado local. Sasa hivi ime advance.
Sophisticated.
yes, na ilikuwa hata mama akija kujua, yani ukoo utakuja utamkalisha chini, utaongea naye kwa utaratibu, kwa upole, itamfanya yule mama ataelewa, na pale labda baba anaweza akaomba msamaha, akaanguka chini, akapigwa faini, labda analete ng'ombe kadhaa, sijui na nini, mambo yakaisha pale na watu wakaendelea na maisha yao.
Yeah. Inasolviwa kimya kimya.
Lakini sasa hivi utandawazi ndio umefanya sana watu waweze kugundua, kwa sababu hebu yani tuassume tu kwamba labda miaka 10 au 15 iliyopita nyuma kwamba tulikuwa tunamiliki simu ambazo sio smartphone, ilikuwa ni simu za torch mfano tulivyozoea kuziita, kwamba no password, no nini, no Instagram, no WhatsApp, no nini. Pia cheating ilikuwa ni kwa kiasi kidogo sana, sio kwamba ilikuwa haipo, ilikuwepo, lakini mpaka kumkamata mtu ilikuwa ni kidogo, ilikuwa ni issue. Lakini sasa hivi kila mtu anakuambia mimi nimegundua mume wangu anacheza, umejuaje? Atakwambia si nimekamata simu yake, watu wanachat kabisa WhatsApp. Nimegundua simu yake, sijui hivi nini, nimekuta DM sijui 1 2 3, kampigia simu, mara kamtumia picha. Sijui, yani lazima utandawazi utahusika kwa asilimia fulani. Sio kwamba
Kwa hiyo inawezekana hata huko zamani ulikuwepo,
Ilikuwepo. Of course ilikuwepo.
kulikuwepo.
yani ilikuwepo pia kwa extent hii,
Sema
Yes.
lakini watu walikuwa hawajui.
sasa hivi inajulikana zaidi.
Watu walikuwa ilikuwa ni mpaka mtu kujua ilikuwa ni ngumu.
Lakini mimi hapa po mada yetu inasema kwa nini sasa hivi wanaume
Lakini pia
Hawaogopi,
hawaogopi.
Hawaogopi.
Zamani hata hivyo vitu vyote vilikuwepo ndio, na tulikuwa tunavijua vya baba mdogo na nani, ile walikuwa wanauoga.
waoga,
Haikuwa kawaida.
Yes, haikuwa kawaida.
Mi sisemi uoga, labda nibadilishe hilo neno kusema uoga. Nafikiri kuna niseme heshima.
Yes.
Ya, sasa hivi hakuna heshima.
Pamoja na kwamba kucheat kwenyewe sio heshima, lakini at least kulikuwa kuna heshima fulani kwamba huyu ni mke wangu, wewe ni wewe
Mm. Yes.
Huwezi
tu.
Mm.
kuexpose
Ehe.
Yes.
girlfriend sio ni au mchepuko, huwezi kuexpose kwa nani, kwa jamii.
Lakini sasa hivi michepuko ndo hizo nyumba ndogo zenyewe nazo zinaingilia, zinaanza
zina nguvu,
Na yes, tena
kuwasha moto.
Moto.
zina power.
anapiga simu kabisa.
Sasa na hiyo power unajua unaitoa wapi? Unaitoa kwa wanaume.
Yeah.
Haitoi kwa wanawake. Wanaitoa kwa wanaume.
Yaani wanaume wenyewe ndio wanawapa hizo nguvu.
Okay, hebu hapo nataka uiweke vizuri. Kwa nguvu ya mchepuko anaitoa kwa mwanaume, lakini hii kasi ya wanaume kutoka bila uoga au
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Uoga.
bila heshima inatoka kwa wanawake.
Ni wanawake. Kwa wanawake, yeah.
Wanawake.
Sijui umenipata hapo.
Ah, okay.
Yaani kwamba hakuna consequence, kwamba mwanamke ana uwezo na swala hili linaenda linarudia hadi kwenye kiuchumi.
Yeah.
Nafikiri wanawake wengi wako trapped kwenye ndoa ambazo wanafikiri akitoka ataenda wapi, labda mambo hayaendi au
Mm. Mhm.
Lakini sio wote,
Yes.
mahusiano ambayo
kwamba ina depend mwanamke na mwanamke.
sawa, nasema in general kwa sababu wengi ambao, ngoja nikupe mfano. Mimi leo nikawa nimewasema mke wangu, wewe una uwezo unafanya kazi yako na hela.
Okay.
Mm.
Mimi nimekucheat, ukaja kaniambia, I say Aaron, hii haiendi, mimi sikubali hii. Una option zako. Kwa nini uende ukaa kwenye hiyo nyumba kama mimi na sikutreat vizuri, yani sikupi heshima yako? Utatoka kwa sababu you Yes.
And do you think that is solution?
Yes, 100%. Kwa sababu wanaume wengine watafikiria kama kwamba
Okay, na kama hiyo ni hulka yako wewe, ndo tabia yako. Ukienda kwa mwingine tena anakuacha.
anakuacha. Yeah.
Umezaa huku watoto, unaenda kwa mwingine unaanzisha familia nyingine, then ukishacheat anakuacha tena, unaenda kuanzisha familia nyingine sehemu nyingine.
Sasa ndo hapo tunarudi kwenye swala lenye original nini la mahusiano. Kabla hujaanzana na mtu lazima ujue story yake. Umeona?
Baba utafeli.
Sio yani na maana gani? Na maana gani hivi? Yani kwa sababu unajua unapoanza mahusiano hauna guarantee in a way. Hauna guarantee.
Na pretenders
Unaweza, yeah, ni wengi. Mimi naweza kusema leo niko divorced,
Yaani wengi sana.
Yeah.
niko divorced, nakuja kwako, wewe hujui tabia zangu, hujanijua. Lakini kama unaweza kumfahamu mtu kabla hujaingia kwenye commitment kubwa ya ndoa, lazima ufuatilie.
Mm.
Unafikiri ni muda gani unaweza ukatosha kumjua mtu?
Kusema hiyo ni swala gumu, unajua kwa sababu gani?
Mhm.
Mimi naweza nikawa na access yako wewe, nikapata information zako in one day.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna mwingine hana
Yeah.
Itachukua muda.
access na watu wako,
Ana access.
Mhm.
ikamchukua muda.
Mhm.
Kwa hiyo issue sio time, issue ni kitu gani unachokijua. Huyo mtu mahusiano yake alikoje, tabia zake zikoje, ana tabia kama mwanamke, ana tabia gani kwa wanaume?
Mhm. Yeah. Mhm.
Ana treat vipi wanaume, kama ana watoto ilikuwaje kuwaje kwenye mambo yake.
Mm.
Lakini cha muhimu hapa na cha kusema ni hivi, mwanamke wewe hauna guarantee na mwanaume. Kwa hiyo cha kufanya lazima ujilinde wewe. Mwanaume ambaye behave yuko right kwako, anakuhuzunisha na kuumiza, unamwacha. Wanaume wako wengi, wanawake wako wengi. Kwa nini mmoja akusumbue?
Sasa mbona nyie wengi mnafanana tabia?
Ah, sio sawa.
Yani kwa sababu hapa
Eh.
Ndio mimi nimemuelewa sana na nakubaliana naye kwamba sisi wanawake ndio tunachangia.
yeah.
Mhm.
Kama kwa umoja wetu sisi kama wanawake
Mhm.
Wanawake
tukiamua kwamba hatutaki cheating,
Mm.
yes.
Yeah.
hawata cheat kwa sababu anajua akikucheat unaachana naye.
Hawata cheat. Yes. Unaondoka, yeah.
Unaondoka.
Au kuna kitu utafanya
Hakuna mwanaume atakubali kuachwa kila siku.
Kwa sababu yeah,
kumuumiza.
Yeah.
Yeah.
mostly jamani, watu tuwe wa kweli, watu tumesha cheat na waume za watu.
Mm.
Hiyo anaosema ni sahihi kabisa. Yule mwanaume ambaye unachiti naye sana mke wake, siku umwambie achague wewe au mke wake, obvious
Mm.
Niambie.
atakwambia mimi mke wangu siwezi kumwacha.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Mm.
Means kwamba akipata punishment ya kuachwa na mke wake
Ya kuachwa mke wake, yes, yes, na
Atajifunza, atajuta.
atajuta kwamba mimi
hatorudia.
Ataanza
Yeah,
jamani, kwamba
kujifunza.
hawezi tu kuwa
ndo
Yes.
okay.
tutarudi tena kwenye ile zamani ya wazee wetu kwamba atafanya kwa usiri.
Na at least na heshima hiyo.
Na heshima itakuja mbele.
Kinachoumiza au niseme sasa hivi kinacho ambacho watu yani sijui mimi si yupo kwenye ndoa lakini naona hicho kitu kwamba hakuna thamani ya mke tena.
Ehe.
Kwa maana kwamba hamna heshima.
Hamna heshima, hamna nini, ndoa ni ndoa tu yani.
Yaani huyu mtu atasema hivi, lakini mke wake ni yule. Tena saa nyingine watu watakwambia hivi, sisi tunajuaga mke wake ni fulani.
Eh.
Yaani yule side chick ndo
Mm.
Ndo anajulikana.
Ndio anajulikana.
anafia.
Au hata ile response ya watu unapomtambulisha.
Yes. Mm.
Yes.
Mm.
Yaani huyu mke wangu, ah okay. Yaani hamna
Mm.
Yaani hakuna.
attention ile kwamba huyu ndio shemeji yetu, huyu nani.
Yaani mke tu ni mke tu kwamba yani
Yaani mke
Amewekwa kama kwa ajili tu ya
kama
kama
kusafisha nyumba.
Yeah.
traditional.
Yeah.
formality, yani kama formality.
Kitu asilia yani tradition.
Eh.
Kwamba ni mama wa nyumbani, ni
Umeona?
Eh.
anaangalia watoto
Umeona?
Mm.
Au ni mtu ambaye wewe unaishi naye kila siku na naye kitanda kimoja au mnashare
hivyo, lakini ile yeah.
Mm.
naye kitanda.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama ile nilivyosema, hayo ni mazoea,
Umeona? Ambaye
Yeah.
na mazoea siku zote ni mabaya sana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mkiwa mnaheshimiana sana na mkeo toka day one
Yanajenga tabia.
Mm.
mnaoana, ukamheshimu sana, hiyo vitu havitatokea.
Mm. Mm.
Na hata kitatokea basi itatokea mara moja mara mbili, kwa sababu hiyo mnazungumzia mpaka sasa hivi tunazungumzia hapa,
na hiyo
Mm.
ina maana cheating ziko nyingi sana.
Yani too much.
Sana.
Yani sasa hivi ni kawaida.
Yaani kwa hiyo hiyo uogopi cheating.
Yaani
na ndio maana
Eh.
hata
na ndio maana
Unaona? Sasa at least
ukifunga macho haraka haraka.
Eh. Eh.
tukipunguza zile.
Mm.
Hata ukiangalia tu wewe una marafiki wangapi?
Mm.
Funga macho tu haraka haraka. Kama wanawake zao, jiulize ni wangapi kati ya hao ambaye hana side chick ambaye mnamjua?
Na sio mmoja.
Eh, na sio mmoja.
Sio mmoja.
Na sio side chick mmoja jamani.
Eh.
Yaani ana madem zake wanaita madem. Leo atakuja na huyu, kesho atakuja na huyu.
Na imekuwa ni kawaida ni kwamba hata ukweni, yani mtu ana mwanamke wa nje lakini hata ukweni anaenda, wanakaa, wanaweza wakala, wakapiki.
Yeah, yes. Yes. Mm. Hiyo mimi
Yeah.
Ukweni kivipi?
Yaani kwamba hivi kwa mwanaume, sio nyumbani kwako, labda ana mama ana baba, labda ana ndugu
yani
Kunywa maji.
zake kule. Na wanajua kabisa
Kunywa maji.
Anywe maji.
kwamba mke wake ni huyu.
Yeah.
Lakini ni ana yani ni kawaida kabisa anaweza kumchukua side chick akaenda naye kwa wakwe kule, kukapikwa chakula, wakala, wakanini. Yani kabisa
Na akamtambulisha kama
Yaani kwa kifupi na yule side chick anatambulika na familia.
Rafiki yake.
anatambulika ni kwamba huyu ni mwanamke wangu, yani huyu
Yaani
na mkewe wanamjua.
na wanamjua kabisa.
Yaani hii unajua inakuwa ina flip mbili za coin.
Yeah.
Kuna issue ya kwanza kwamba wanawake wenyewe lazima waseme kwamba mimi kwa kweli mwanaume mmoja lazima ukicheat mimi no.
Mm.
Nitakusamehe mara ya kwanza, mara ya pili no. Hapo na mwingine anasema mimi sitakusamehe.
Mm.
Lakini kuna coin ya pili ambayo inabidi tuizungumzie pia baadaye, na tutakuwa na topic kama hiyo.
Mhm.
Ni je, ni sawa kwa wanawake kukubali kwamba mtu ana mke wake na nyinyi bado unaendelea kutoka naye kama vile nothing exists?
Yani
Mm.
Hiyo ni coin nyingine.
yes, ambao ni mbaya.
ambayo nayo sasa hivi ni kubwa
Kwa sababu hiyo
Ni kubwa lakini ni mbaya sana.
sana.
nayo pia inachangia ili swala kwamba kusiwe na heshima kwa
Mm.
Yes.
mwanamke, au swala kusema kwamba wanaume hawaogopi.
Mm.
Yeah.
Au ndio hiyo kwamba wanawake wenyewe hampendani.
Umeona?
Kwa sababu
Yes.
Na kuna hiyo
wewe unajua nina mke nimeoa.
Eh.
yeah.
Wewe uko na mimi na
Yeah.
Au huyu
unampigia mke wangu namtukana au unamfanyia tashtiti tu zile.
Unajua kitu kingine,
Ila hiyo pia wanaume wanachangia hiyo 100%.
wanawake wanapenda sana kukwalwa na wanaume zao.
Mm.
Sasa ile ukizidisha sana ile, mwanamume anabadilika automatic.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatupa sababu hizo.
Kama alikuwa anakuheshimu sana, lakini kama una kila siku akifika una blame hiki, unasema hiki, mara hiki, mwanamume anabadilika.
yeah. Nagging.
Kwa hiyo hiyo ina depend kwamba wanawake nao wanachangia
Lakini unajua kuna kitu kimoja.
Sasa mtu afanyeje?
kufanya wanaume nao waweze kucheat.
Kwa sababu umesema kwamba hapa lazima akikosea
Umeona yule mtu pale kwenye kamera.
Sasa tutaonekana
Sasa kuna vitu vingine
Tumpe nafasi hata ya kusamehe.
Kuna mtu kwenye
hata hajakosea,
pale kwenye
kamera, asikika pale.
lakini kwa sababu wanawake wameshazoea ile akija tu hajafanya kitu fulani, haja nini nini, hata bila hata
lenzi. Yaani hawajaona pa kutua.
Hiyo ni mwanamke ambaye hajiamini.
unaweza yes, yani
Ametumwa nini?
Yeah, huyo ni mwanamke tu ambaye hajiamini.
kuna majority ya wanawake hao wapo ambao wanafanya wanaume zao wacheat.
Lakini mimi nataka niseme kitu moja muhimu.
Hiyo yeah.
Sorry kukata. Kwanza kuna zile coin nimezitaja. Kuna hiyo kwamba wanawake wengine wenyewe kukubali kutoka na mme wa mtu.
Okay.
Na je, kwa nini labda hao wanawake pia wanakubali hivyo? Kuna swala ambalo ni kubwa sana ambalo nalo pia inabidi kuangalia. Kuna swala la uchumi.
Yaani mwanamke kumkubali mume wake.
Ni uchumi. Kuna swala la uchumi.
Factors zipo nyingi.
Yes.
Lakini kubwa ni uchumi.
Factors zipo, lakini kubwa ni uchumi.
Kubwa ni uchumi.
Yes. Kubwa ni
Yes,
Umeona?
uchumi.
Yeah.
Yes.
Na je, kwa nini mwanamke anakubali kutoka na mtu mwingine kwa sababu ya swala la kifedha? Lakini hilo pia lina address swala lingine la morals na
Yes.
Na respect, yes.
respect. Kwamba wanawake wamelelewa vipi kwamba wao wanajali hela tu kiuchumi uchumi. Kwani hawezi kufanya kazi au wakasoma au wakajiajiri wakawa kama wanawake wengine ambao wanaweza kufanya kazi?
Exactly.
Wanaweza.
Umeona? Kwa hiyo ina lead kwenye, ina kama domino effect kwamba watoto wanavyolelewa tangu wadogo ni jinsi gani wanaangalia material things, hela versus life na education au kukua, alafu wanavyoingia relationship for wrong reasons. Alafu then inafikia kipindi kwamba huyu mwanaume na kitu fulani, lazima nimpate. Hajaishi kama wanawake 9 au 100. Kwa sababu kwa hiyo yani ni kitu ambacho
Yeah.
Kwa hiyo okay, yule anasababisha yule acheat.
zina link,
Okay.
ina link nyingi ambazo wanawake nafikiri pia wanakubali kwa sababu jamaa anaweza kununulia gari, analipia rent.
Yeah.
Yeah.
Mimi nitamwacha vipi huyu? Ndio anajua hichi kitu kibaya, lakini nitamwacha vipi? Kwa hiyo situation kama hiyo inatokea tangu kwenye ukuaji.
Yeah, hiyo ni sahihi.
Una morals gani enough? Umeona, kwa kurespect sema jamani inabidi mimi nifanye kazi. Kwa sababu mfano labda wadada wanaojiuza wa mtaani, anapata shilingi ngapi kwa mwezi? 200,000, 300,000. Ina maana kwa mfano, just mfano.
Per month. Okay.
Ina maana asingeweza kusoma akapata kazi ambayo inampa hela hiyo hiyo.
Inaweza kumpa hela hiyo au
Anaweza
Umeona?
more than.
kujishughulisha.
Kujishughulisha.
Yes.
Kwa hiyo yani ina address, ina lead kwenye vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingine tunavi address na viongelea hapa, lakini tunatakiwa tuanze chini kwenye uzazi na ukuzi.
Yeah.
Tunawalea vipi hao dada wasichana wawe na different type of motivations.
Au kufikiria.
Umeona? Motivations zao zisiwe materialistic. Sawa, wengi watakuwepo, lakini at least kupunguza ile. Kama tumezungumzia matatizo ya watoto wa chuo sasa hivi, sijui vioni, wanataka smartphone, wanataka nini?
Yeah.
Lazima watoke na waume za watu, kwa
Macho matatu, unamuona
Yeah.
sababu au vijana waliokuwa nao chuo hawezi kununua.
shoga yako ana macho matatu, umeipataje? Mume wa mtu.
Ha.
Tena
Umeona?
Eh.
hiyo imeenda mkumbusha kuhusu wa chuo. Imeenda mbali zaidi. Sasa hivi achia waume za watu. Kwa sababu cheating to men sio only kwa married men tu.
Yeah.
Huko chuoni mtu anajua kabisa mimi tunakaa dom moja na dada hapa na tunasoma wote, lakini as long as bwanake ana pesa mimi niko tayari. Yaani yule bwana akinirubuni mimi niko tayari kucheat na bwana wa rafiki yangu. No matter, sio kwamba hata ameoa, lakini kwamba hiyo kucheat na mabwana
Ah.
Haijalishi, yeah.
Yani
yani kwamba sasa hiyo
Mme
Lakini hiyo
ni
bwana.
mbona sio chuoni?
cheo.
Hiyo tu tumekaa hivi hapa washikaji marafiki.
Ni kawaida sasa hivi.
Ni kawaida. Yaani mwanamke kutoka na shemeji yake
kabisa.
Kwa lakini sasa
Hamna tena ule uoga.
au mwanaume kutoka na shemeji yake.
lakini tumeona sasa kwamba hawa wanawake ni huwa wanatongozwa. Ina maana kwamba wanaume sasa hivi wameona kama sisi ni vitu vya kawaida sana. Yaani mwanamke kumtongoza na kumkubalia hata kama ni warafiki, ni shemeji yake, au ni sisi wenyewe hatujajijua
Yeah.
Yeah,
Na ndio maana mimi
thamani zetu sisi wanawake.
tumejirahisisha.
nikarudisha ile point mwanzo nikasema hii issue ni wanawake wenyewe. Sababu mfano tumekaa hapa au unajua na watu. Nikaenda nikamtongoza, mimi ni mke wangu, nikamtongoza mtu mwingine. Wewe ukikataa au ukaniwashia moto, wanawake wote wakifanya hivyo, ina maana tabia haiwezi kuendelea.
Yeah. Hutorudia.
Lakini wanawake wenyewe wanakubali.
Yes, it's very true. Yes.
Kwa hiyo wanaume wanaona, poa, utaleta marafiki zako wote nitawatongoza wote, nitalala nao.
Na anafanikiwa.
Umeona?
Yeah.
Of course.
Na malezi ya sasa hivi ndio
Kwa tatizo ni sisi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ndo tunachangia wanawake,
Yeah, 100%.
Kubwa ni
asilimia
Kwa
wanawake.
kubwa.
asilimia kubwa.
Kwa sababu sisi ndo tuna, sijui labda siku hizi wanasema, nasikia wengine wanasema hata kuna wanawake ambao wanawafuata wanaume, lakini ni kwa kiasi kidogo.
Yani sio wote.
Kiasi kidogo, yes.
By nature ilivyoumbwa sisi mara nyingi sisi ndo tunafuata.
ndo tunafatwa.
Mimi najua kabisa kwamba huyu ni mume wake Joyce.
Yes.
Lakini yani napiga moyo konde, sio napiga moyo konde, tena anasema yani ndo nilikuwa namtamani siku nyingi.
Kwanza hata siogopi. Alhamdulillah.
Hey.
Bora anakuja
Kaja leo.
Kaletwa na Mungu, ulisema juzi.
Na hapa hapa
Yeah, kaletwa ni kashushwa yani.
Alisema juzi huyu hapa, kashushwa.
Kashushwa.
Ninachosikitika zaidi hata hao ambao wana maadili, unasema amekuzwa sio kwenye maadili, amekuwa nini, lakini anakuta siku hizi Mimi kuna mistari mingine ya Biblia ndo siku hizi naiona tena ndio inashikilia tabia za tabia mbaya. Kwamba hata kwenye Biblia imeandika wanaume watakuwa wachache, wanawake watakuwa wengi.
Wanawake wengi.
Watu wanahalalisha ujinga wao
Yeah. Wanahalalisha ujinga, yeah.
Kwamba wewe hujaona hata kwenye
kwa mistari ya Biblia.
Yeah,
Biblia imesema sijui mwanaume mmoja atakimbiliwa na wanawake saba.
Mm.
Huu ndio kipindi kimefika.
watu wanatafsiri vibaya.
Nani?
Yeah, ndo kujihalalishia vitu ambavyo si sahihi.
Kukimbiliwa sio manake ulale nao. Kukimbiliwa sio manake ulale nao.
Mm.
No, sasa ndio hivyo kwamba sasa hivi watu wame abuse mpaka maandiko kwa ajili
Sio.
Yeah.
ya kujustify tabia zao
Anakuambia
Tabia zao,
hizo za kucheat.
Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake wangapi?
Wanawake Mm.
Yaani mtu anataka kuhalalisha tabia
Yes.
Yaani ni tofauti kabisa.
zake. Yeah, wanatumia maandiko kweli.
Lakini tumekubaliana kwamba wanawake ndio wanachangia sana
Kwa kweli wanawake ndio
Yeah,
majority
Yeah.
wanachangia
kwa ajili
Ndio.
yani sio
ya kutokana na makuzi
sana.
wanawake tunachangia.
yao, malezi yao,
Tunachangia.
Tunachangia sana.
na kutokana na malezi yao, na sasa hivi kila mtu pochi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo nayo imechangia sana.
Alafu sasa na tabia nyingine na sisi wanawake pia. Ndio hiyo nilikuwa nasema unaweza ukasema unamchunguza mtu. Bwana, mwanamke akiwa anataka ndoa anajua kupretend vizuri. Yaani wewe utasema yani kama ni ukitaka mwanamke nini?
I told you, I told you. Kuhusu pretending. Yaani mtu anaweza ka pretend akiamua.
Ukimtaka prayer warrior anasali mpaka saa 9 anaamka, utampata. Kwenye uchumba utampata.
Utampata.
Magori ya maana.
Akishaingia ndani amesha saini baba.
Yes.
Ndio utamjua.
Ndio unaona the true color of her.
Ana pretend mpaka mwaka mzima.
Hata miaka 10 mradi aingie umuoe.
Even miaka mingapi? Yaani kwa sababu yeye anakuwa ana kitu chake.
Ana lengo.
Sasa
Yaani mpaka reach kwenye ile goal yake.
Sijui. Kwa hiyo mimi nafikiri vitu pia ni yani sijui nisemeje, ni kumwomba Mungu, lakini sasa why sasa hivi
Eh?
Sema kwamba unamwangalia tabia.
imekuwa ni kawaida.
Mm. It's very normal.
Heshima.
Yeah, hiyo ndo na sisi ndo hapo kwamba kwa nini imekuwa ni kawaida.
Kwa sababu tupo tu hatuna thamani sisi kama
Yaani na wewe pia akija
Na thamani yetu
wanawake.
Na
imeshuka sana.
unasamehe,
Thamani
thamani mwanaume hawezi kupa.
akija tena unasamehe, akija unasamehe, unasamehe.
Wanaume wachache wata notice hivyo afu
eti mimi sisamehe hata mara moja.
Mm?
wakupe respect. Nyinyi ndio mnatakiwa mdemand
Eh?
Sisamehe.
respect.
Eh, sasa hivi sami hata mara moja.
Kama
No, ni si mimi nimedivorce. Ni sisamehe. Ukinichiti tumeachana.
WanawakeLive Chat. It's a chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat, WanawakeLive Chat. It's a chat, hii ni chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, hii ni chat, WanawakeLive Chat.
Hii ni chat WanawakeLive super yuko na vibe hizo chati, sema utakacho, hakuna mipaka. Superwoman. Funguka, sema yaliyo mema, sikika vyema ndani ya chat.
It's a chat, hii ni chat, it's a chat,